Jina langu naitwa Habib Sefu Mtambo.
Taarifa msiba uliipokea ukiwa wapi?
Taarifa nilipokea nikiwa nyumbani kwa sababu siku ya jana nilikuwa nimepanga na mwenzangu ilikuwa twende hospitalini ambaye mara nyingi uko naye anaitwa Nawanda. Nikampigia simu, ilikuwa niende asubuhi, akaniambia asubuhi kama tumechelewa, kwani tusiende jioni? Nikamwambia basi sawa, haina shida, na kwa sababu mimi siku ya nyuma yake nilikuwa nimetoka kazini, nilikuwa nimechoka, nimekesha. Kwa sababu basi napumzika kidogo, baadaye nitakucheki, lakini ni bahati mbaya nikapitiwa na usingizi. Nikaja kushtuka kama saa 11 hivi. Baadaye nikakaa nikaona imepostiwa kitu mtandaoni. Sikuamini, ikabidi nimpigie Nawanda. Akanambia bwana ni kweli jamaa amefariki. Ikabidi nikatoka nyumbani nikaenda hospitalini usiku huo. Tukakaa pale mpaka mida usiku kama kwenye saa 6 saa 5. Tukarudi hadi hapa mpaka kwenye saa 9 hivi ndio tukawa tumetoka.
Taarifa za kuumwa kwake ulizipokea ni kwa muda gani sasa?
Taarifa nilikuwa nazijua kwa sababu mimi nilikuwa nafanya naye kazi. Nilikuwa tunashuti Mzani wa Mapenzi, tulikuwa tunashuti pamoja. Tulikuwa tunafanya naye kazi pamoja. Kwa hiyo taarifa nilikuwa ninazo na nilikuwa nikimuona mwenyewe jinsi alivyokuwa hali yake anavyojipambania. Siko poa na tulikuwa tuna kazi tubidi tufanye. Akaniambia bwana kidogo sasa hivi siko poa, ngoja nikikaa sawa ile jambo letu tutalifanya. Kwa hiyo toka niko shooting namuona na tulisafiri tukaenda Zanzibar wote tukarudi. Yaani kuna hali fulani alikuwa ameanza kuumwa yao.
Okay, na huo ndio ulikuwa mwisho wa wewe na yeye kuonana naye hivi mkiwa wazima?
Hapana, kwa sababu tulikuwa tunakutana kazini, tulikuwa tunaonana kazini. Yaani tumerudi safari ya Zanzibar tukarudi hapa tukawa tunaonana na mpaka juzi kati tulikuwa tuna chat za mwisho. Kwa bwana yeye nikishakuwa sawa tulikuwa tuna kazi tufanye, inabidi tukafanye photoshoot. Nikamwambia basi haina shida kwa sababu mimi na wewe kuna na yeye kuna mionekano fulani kama tunakuwa tunalingana. Akasema kwa sababu hiyo project inabidi nifanye mimi na wewe. Kwa basi hamna tatizo lolote. Hivyo. Yeah.
Wewe na yeye mmekuwa mkifanya kazi pamoja, kipi hasa kikubwa ambacho unaendelea kukikumbuka kutoka kwake?
Fred ukiwa naye kazini, yani sio muigizaji tu. Yani kuna kitu kingine pia anakuwa anakupa. Yani ni zaidi ya uigizaji. Yeye pia ni anakuwa kama mwalimu. So unaweza kuna sini ukaicheza, labda yeye akawa yuko pembeni anakuambia huu sio wewe, sio uwezo wako. Kuna hali fulani kama umeshuka hivi. Kwa hiyo anaweza kukuboost ukarudi tena kwenye hali. Na sisi ni binadamu, muda mwingine tunapitia vitu vingi, unajua. Sasa unategemea una shoot lakini hauko sawa. Anakuambia, oh sio wewe bwana, hebu fanya hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata alikuwa akiona jambo anataka kufanya, hawezi kufikiria kwamba tunafanya hii kazi nionekane mimi, anataka watu wote kama timu, yani wote muonekane. Kwa hiyo kwangu mimi kwa bahati kazi mbili nilizofanya naye, nilifanya na Connection na Mzani wa Mapenzi, nilijifunza kitu kikubwa sana kutoka kwake, ni upendo aliokuwa nao.
Kuna watu sasa hivi walikuwa wanamwangalia Fred kama kioo, kama mtu ambaye wanatamani kumuiga. Unawashauri kipi hasa kikubwa akichukue kutoka kwake?
Ni vitu vizuri ambavyo alikuwa akifanya Fred. Fred alikuwa ni mtu wa watu, kila mtu ataongea naye, atacheka na wewe. Yaani haijalishi wewe ni nani, kwa sababu mimi sio mtu ambaye labda tulikuwa pamoja na nini, lakini tulivyokutana kwenye kazi sikutegemea. Yani tukawa washikaji sana. Tumekutana tu kwenye kazi na tukawa washikaji. Tunaongea, tunapiga story, labda kuna watu yeye alikuwa nao toka chini, lakini mimi nilishangaa tukawa hivyo, ni kama washikaji sana. Kwa hiyo ni ule upendo wake, kwa sababu kitu kizuri ni kile ambacho chenyewe pia kinakuwa kinajitangaza. Kwa hiyo ni ule upendo wake ndio unafanya tumekuwa hivyo ya.
Zungumza chochote kwa Watanzania ambao walikuwa wakimfuatilia Fred, lakini leo hii hayupo, mmebaki nyinyi rafiki zake.
Kiukweli tumeumizwa, TUMESHIKWA PABAYA, na hasa sisi ambao tuko katika level za katikati, kwa sababu ukiongelea kuna level za kina JB alafu kuna level zetu sisi watu wa katikati. Kwa hiyo tulikuwa tuna kama katimu chetu cha umoja kwamba tunajua mbele yetu tunaenda kuvishika vijiti vya aina gani. Kwa hiyo tukawa tunapambana usiku na mchana. Yani tulikuwa tukikaa lazima anakuambia tusikate tamaa, muda unafika, muda wetu unafika, muda wetu unafika. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye ametuachia, na hata wale ambao wako wanahitaji kuingia kwenye hii fani na ambao hawahitaji, ni kutokukata tamaa kwenye kila jambo lako. Muda wako ukifika kila kitu kinakuwa sawa.
Mkiwa location, ni kitu gani hasa alikuwa anakipendelea kukifanya? Yaani hicho ni lazima kufanya.
Ucheshi, Fred ni mcheshi. Yani muda wote mtakuwa mtacheka. Yani atazingua hichi, atazingua hichi, yani kuna muda mpaka watu mtaona kama vile anawatoa mchezoni, lakini ule ucheshi wake. Kwa hiyo yani uwepo wake, yani kwa watu wengine ni furaha. Kwa hiyo sio
Unadhani tasnia imepoteza mtu aina gani?
ni Tunaweza tukasema ni kama kiungo kwetu. Ni kiungo kwa sababu kitu kikubwa tunachokiona ni bado kijana mdogo na ambaye kijana ambaye alikuwa anakuja kwenye tasnia anachipukia. Ndio nimkwambia hapo ni level yetu sisi ni vijana wakati ambao tunakuja kwenye tasnia. Kwa hiyo matumaini yetu yalikuwa ni makubwa sana kwake na tulikuwa tunatengeneza timu ambayo inaenda kuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona na vijana wengine watu wamepoteza kitu kikubwa sana.
Taarifa ya Fredy, unajua asubuhi katika mihangaiko niliona kuna mwenzangu amemposti status akaandika pole kaka utapona. Nikaangalia ile status sikuweza kuijibu, nikajua kumbe bro anaumwa, nilikuwa sina taarifa kuumwa kwake. Kwa hiyo katika mihangaiko, unajua si binadamu, jioni niko mazoezini. Unajua siku ambayo msiba wa Fredy kuna janga limetokea hapa Taifa Kariakoo. Kwa hiyo nikabidi niache mazoezi, nikasema siwezi kufanya chochote. Kiukweli kama binadamu nikisoma zile message za watu waliokuwa kule chini iliniumiza, nikamwambia rafiki zangu mimi siwezi kuendelea na mazoezi, niende nyumbani. So wakati niko barabarani nashika simu yangu nakutana na rafiki yangu mwingine ameposti kuhusu Fredy. Sasa kwa sababu najua Fredy ni mwigizaji, nikajua ni labda ni sini, unajua. Lakini mara ya pili nakutana na status ya mtu mwingine, ikabidi nimrudie yule aliyoposti mara ya kwanza. Nikamuuliza, kaka, unachosema hiki ni kweli? Akaniambia Fredy hatunaye. Huwezi amini. So nikawa na ile hali nilokuwa nayo toka mazoezini kuhusu watu wa Kariakoo na Fredy vikawa vimechanganyikana. Kwa kweli sikuwa sawa. Taarifa nimepokea nikiwa barabarani.
Kipi hasa kikubwa watu wakichukue kutoka kwa Fredy, hasa wale ambao wanachipukia ama wanatamani kuingia katika kiwanda cha filamu?
Fredy kwanza ni mtu wa watu. Fredy yani kwa kila kitu ni mkaka ambaye au ni brother yetu ambaye sisi tulikuwa tunapenda aina ya maisha yake kuanzia ndani ya kamera mpaka nje ya kamera. Yani nikisema hapa mazuri yake naweza nikajaza kitabu. Kiukweli Fredy ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo kwa vijana ambao wanachipukia, basi ningewaomba kama ambao hawamfahamu ama wanaomfahamu wakaangalie kazi zake, afu watajua Fredy ni mtu aina gani.
Nashukuru na pole.
Asante kwa sote.